إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sambamba na ahli zake, kadhalika na masahaba zake, wa kullu man daraba ala darbihim ila yawmiddin, kadhalika kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya malipo. Ayuha nasu ibadallah, fa amma mawdu'una al-yawm bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala qissatu nabiyillahi Salih alayhi salatu wassalam. Maudhui ya khutba yetu ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutamzungumzia nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia habari yake ndani ya Qur'an kwa ajili ya ibra, kadhalika pia kwa ajili ya mazingatio. Naye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala anayejulikana kwa jina la Salih alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, katika Qur'an, katika suratu Al-A'raf anatuhimiza Allah, bal anamkumbusha mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika jambo la kusimulia visa kwa ibra na mazingatio yenye kupatikana katika visa hivyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, aya nambari 17, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, ewe Muhammad, wasimulie watu wako visa, huenda wakatafakari kupitia visa hivyo. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika pia katika suratu Hud aya nambari 120 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na kila mara tunapokusimulia wewe visa mbalimbali au habari mbalimbali katika habari za mitume, tunapokusimulia wewe jambo hili, ma nuthabbitu bihi fuada, ni kwa sababu ya kuuthibitisha na kuweka imara moyo wako. Wajaaka fi hadhihi alhaq, na inakujia wewe katika visa hivi.
Kutoka kwa Mola wako, wa mauidha, kadhalika pia yanakuja mawaidha kupitia visa hivi, wa dhikra lilmu'minin, na ndani ya visa hivi kuna ukumbusho kwa waumini. Kupitia aya hizi mbili tunaona kabisa faida ya Allah kutusimulia visa katika Qur'an na mahimizo ya Allah kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kusimulia watu visa kwa ajili ya kuthibitisha moyo na kufanya moyo kuwa ni wenye ukumbusho. Ayuha nasu ibadallah, Nabiyullah Saleh ismuhu, jina lake kama walivyotaja wanaochuoni, anaitwa Saleh ibn Abdi ibn Samih ibn Ubayd ibn Hajir ibn Thamud ibn Abir ibn Irmi ibn Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Nasabu yake inakomea kwa nabii wa Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Wajaa ila qaumihi, alikuja Saleh kwa watu wake, alitumwa Saleh kwa watu wake aende akawalinganie waache maasi wanayofanya, waache shirki wanazofanya, waache kuabudia mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadaahum ila ibadati llahi wahda. Saleh alayhi salatu wasalam akawalingania watu wake katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la, mola ambaye hana mshirika. Wa an yakhla'u al-asnama wal andada, na wayangoe masanamu, wayavunje masanamu, waache ibada hizi za kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushriku bihi shay'a, na wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anataja dawa ya Saleh alipowajia watu wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura mbalimbali katika Qur'an, kwa sababu Saleh ametumwa katika sehemu inaitwa Al-Hijr na kwa watu wanaitwa Thamud. Thamudi ni makabila. Makabila haya yalipatikana katika sehemu hii inaitwa Al-Hijr. Wal-Hijr makanu kana yaishu fihi al-Arabu al-Ariba wa huwa baina Hijaz wa Tabuk wa bainahu wa baina al-Madina 60 ba'da 300 kilomitra takriban. Hijr ni sehemu ambayo walikuwa wakiishi hapa Waarabu wanaojulikana katika tarehe kwamba al-Arabu al-Ariba, Waarabu ambao wanajulikana kwa jina la al-Ariba, kwa sababu Waarabu wanagawanyika katika makundi mawili na wengine wanataja makundi matatu, wanaitwa al-Arabu al-Ariba na al-Arabu al-Musta'riba. Sasa hapa katika sehemu hii al-Hijr walikuwa wanaishi Waarabu wanaojulikana kama al-Arabu al-Ariba, na sehemu hii ya Hijr ipo baina ya Hijazi na Tabuki. Baina ya hapa Hijr na Madina umbali wake ni kilomita 360 takriban. Wanataja hivyo al-muarrikhun, wanawachuoni wa tarehe. Ayuha nasu ibadallah, wakajulikana watu hawa kuwa ni watu wa Thamud, na wamejulikana hivi kwa sababu Thamudi ni moja katika wazee wakongwe walioishi katika eneo hili la Hijr. Watu wake wakaitwa ni watu wa Thamud, lakini asili watu hawa watu wa Hijr wanaishi katika eneo la Hijr. Na utaona katika historia au katika jina la Nabiiullah Saleh kuna mtu alikuwa akiitwa Thamud. Kwa hiyo wao wakafahamika kwamba ni watu wa Thamud. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Hud aya nambari 61, wa ila thamud akhahum saliha, na kumbukeni watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Saleh. Qala ya qaum i'budullah, qala ya qaumi i'budullah ma lakum min ilahin ghayru. Akasema Saleh kuwaambia watu wake, enyi watu wangu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna nyinyi mola mwingine asiyekuwa yeye. Huwa anshaakum min al-ard, yeye amekuleteni katika ardhi hii, hamkuwepo hapo kabla. Wastaamarakum fiha, na akakukiteni katika ardhi hii, akawafanya kuwa ni watu imara katika ardhi hii. Thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwa Allah kwa madhambi mliyoyafanya, Ya kumwabudu Mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi qaribun mujib, hakika Mola wangu mimi yupo karibu, kadhalika pia ni mwenye kuitikia dua. Hapa Nabii Saleh alayhi salatu wasalam anatekeleza jukumu alilotumwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala la kuamrisha watu wake katika jambo la kuacha kuabudia masanamu na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika katika suratu Al-A'raf aya nambari 74 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad wa bawwa'akum fil ard tattakhidhuna min suhuliha qusura wa tanhituna al-jibala buyuta fadhkuru ala Allah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, kumbukeni Allah alipowafanya nyinyi kuwa ni wenye kuitawala hii ardhi baada ya watu wa Ad, baada ya Ad nyinyi mkawa ni watawala. Wabawaakum fil ardh, na akawatawalisheni akawamakinisheni katika ardhi. Tattakhidhuna min suhuliha qusura, mnajenga kupitia mabonde yake kusuran, majumba makubwa makubwa. Na wao walikuwa wakijenga katika mabonde, yani sehemu zilizoingia chini walikuwa wakijenga majumba, na hii ndiyo asili ya majumba yanayojengwa chini ya ardhi. Watanhituna aljibala buyuta, na mkajenga juu ya milima majumba, na hii ndiyo asili ya kujengwa magorofa katika ardhi hii. Kwa hiyo hakuna jipya katika ulimwengu wa leo, ima watajenga underground, yani chini ya ardhi majumba, au watajenga juu ya ardhi majumba. Yote haya waliyafanya watu waliotangulia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha watu wa Ad, akawaambia fadhkuru ala Allah, kumbukeni hizo neema za Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msilete katika ardhi hii, msiwe katika ardhi hii kwa nyinyi ni mafisadi. Ayuha nasu ibadallah, aya hizi tulizozitaja na aya mbalimbali ambazo hatuwezi kuzisoma zote katika Ijumaa ya leo, bila shaka khutba hii itarifuka. Nabii Allah Saleh alayhi salatu wassalam alifanya kazi yake ipasavyo, aliwalingania watu wake usiku na mchana, alisimamia lengo lake na jukumu lake alitumilizwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, faamanat bihi taifa wa kafara jumhuruhum, likaamini kundi katika wao, wakakubali dawa na wito na maneno na yale ambayo Saleh alayhi salatu wasalam aliwaambia. Wakafara jumhuru, na kikundi katika wao wakalipinga hilo, hawakukubali hilo, nao ni wengi, wakasema haiwezekani sisi tuweze kuacha yale ambayo tumewakuta nayo wazee wetu, wameabudu mambo hayo wazee wetu, kisha kwa ajili ya huyu Saleh eti sisi tuache yale ambayo tumewakuta wazee wetu, tufuate haya ambayo anatuambia Saleh. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ash-Shu'ara aya nambari 141 mpaka aya nambari 145 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabat thamudul mursalin, Thamud waliwakadhibisha mitume, kwa maana ya Saleh na mitume wengine waliokuja baada yake na kabla yake. Kadhabat thamudul mursalin, Thamudi waliwakadhibisha mitume waliokuja kabla ya Saleh. Idh qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun, kumbukeni pindi ndugu yao Saleh alipokuja na kisha akawaambia, vipi nyinyi, mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Inni lakum rasulun amin, hakika yangu mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu, nimekuja kuwafikishieni yale ambayo nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah, kadhalika pia mumche, kadhalika pia na munitii mimi. Wama as'alukum alayhi min ajr, na mimi katika kazi hii inayokulinganieni ya kuacha ushirikina na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sikuombeni malipo. In ajriya illa ala rabbil alamin, hapana, hakika si vinginevyo malipo yangu mimi Yapo kwa Allah, Mola wa walimwengu wote. Malipo yangu mimi yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya anawaambia Saleh alayhi salatu wasalam, na watu wa Thamud wakawakadhibisha na wakamkadhibisha Saleh alayhi salatu wasalam. Katika suratu Al-Qamar aya nambari kuanzia aya nambari 22 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabat Thamud bin nudhur, Thamudi walikadhibisha uonyaji, wote waonyaji walikadhibisha. Faqalu, wakasema watu wa Thamud, abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Hivi kijana mmoja tu, mtu mmoja tu ndio sisi tumfuate, tuache mambo yote wale wazee wetu wakiyafanya kwa sababu ya mtu mmoja. Inna idhan lafi dalalin wa su'ur, hakika sisi tutakuwa katika upotevu, kadhalika pia tutakuwa katika su'ur, tutakuwa katika uenda wazimu ikiwa tutakubali kuacha walioabudu wazee wetu kwa ajili ya mtu mmoja. Aulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir, eti anasema kwamba yeye ndiye anayepokea wahi, sisi wote hatupokea pokea peke yake, hakika si vinginevyo, huyu ni jitu ongo, kadhabul ashir, ni jitu ongo tena jitu lenye kiburi. Wakayasema haya watu wa Thamud katika kumkadhibisha nabii wao Saleh. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, sayalamuna ghadan manil kadhabul ashir, kesho si mbali wao watajua ni nani muongo kati yao na kati ya Saleh. Ayuha nasu ibadallah, haya ni katika maneno ambayo watu wa Thamudi walimwambia nabii wao Saleh katika kukadhibisha da'wa yake. Kadhalika pia katika maneno mengine Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu ukaidi wao wa Nabiiullah Saleh alayhi salatu wasalam. Qalu ya Saleh, wakasema wale watu kumwambia Saleh, ewe Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, bila shaka wewe tulikuwa tunakutarajia mengi sana, namna ulivyokuwa na akili tulitarajia kheri nyingi sana kutoka kwako wewe kabla ya hili uliotueleza. Tulijua tumepata mtu mwenye akili ambaye anaweza akatuongozea watu wetu wengine hapo baadaye. Tulikuwa tunakutarajia wewe kabla ya hili uliolileta, lakini umetuangusha sana. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, wewe Saleh ndio umefikia kiwango cha kutukataza yale ambayo tumewakuta nayo na wanayaabudu wazee wetu, watukataza jambo hilo. Inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, hakika sisi kwa hili ulilotulingania bila shaka tuna wasiwasi mkubwa sana na wewe Saleh, tuna wasiwasi mkubwa sana na wewe Saleh. Umepinduka wewe, umeacha mipaka wewe, umekwenda mbali na yale ambayo tulikutaraji kwamba utakuwa ni katika watu ambao ni waelevu. Ayuha nasu ibadallah, وقد ذكر المفسرون أن ثمود اجتمعوا يوما في ناديهم فجاءهم رسول الله صالح فدعاهم إلى الله ووعظهم وذكرهم وحذرهم، فقالوا له إن أنت أخرجت لنا من هذه الصخرة ناقة من صفتها كذا وكذا، وذكروا أوصافا. ونتاج wanawachuoni wa tarehe. Baada ya Nabii Allah Saleh alayhi salatu wasalam walingania tena kwa muda mrefu na kuwakumbusha mara kwa mara, walichoka na zile kero za Saleh, wakakubaliana, wakakaa kikao, wakakubaliana ya kwamba ikiwa Saleh atakuja tena sisi kutulingania ili tupumzike na kero zake, tumpe mtihani ambao akija kutuambia sisi maneno yake tutamwambia kama wewe kweli mtume wa kweli, tunaomba ufanye mtihani huu. Na wakafikiria katika mitihani ambayo ni migumu mno kutekelezeka, basi wakakubaliana kwamba mtihani huu utakuwa ni mgumu kwa Saleh. Wanasema wanawachuoni wa tarehe walikubaliana wakiwa katika vikao vyao, katika bonde lao, kwamba Saleh akija tutampatia mtihani huu mzito kwake yeye. Na tunaishia hapa katika khutba ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea tena katika khutba ya pili. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi tena Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, watu wa Thamud Baada ya kuona kwamba yale ambayo Saleh anawaeleza kuwa ni kero kwao, wakafikia mwafaka huo, wakamwambia Saleh kwamba atakapofika kwa sisi tumpatie mtihani moja, mbili, tatu. Baada ya kufungamana katika makubaliano yao, fajaahum Rasulullah Saleh, Saleh akawajia vile vile, fadaahum ila Allah, akawalingania kwa Allah, wa wa'adhahum, na akawapa mauidha, wa dhakarahum, na akawakumbusha, wahadharahum, na akawatahadharisha na kuwaonya, na wao tayari wana makubaliano yao. Alipomaliza mauidha yake na kuwaonya kwake, faqalu lahu, watu wa Thamudi wakamwambia Saleh, in anta akhrajta lana min hadhihi sakhra, ikiwa wewe Saleh utaweza kutolea sisi kumtoa katika jabali hili, wakamwashiria jabali maalum, lau kama utaweza kumtoa katika jabali hili naqatan, ngamia, yani ngamia atoke katika jabali, min sifatiha kadha wa kadha, katika sifa zake huyo ngamia awe na sifa moja, mbili, tatu. Fadhakaru lahu awsafan, wakamtajia sifa mbalimbali, na mwingine akasimama akasema awe ni adhima, awe ni ngamia mkubwa, asiwe ngamia wa kawaida, siwe ngamia huyo. Na mwingine akasimama akasema lahu shurbun, awe anakunywa maji mengi, tunamtaka ngamia huyo. Mwingine pia akasema wala na labadu wala na min labaniha, na sisi tupate maziwa yake, yani maziwa yake yakikamuliwa yatoshe mji mzima, isipatikane nyumba moja anasema sisi tutosheka, isipatikane hiyo, awe ngamia mwenye maziwa mengi. Lakini pia mwingine akasema ashra, awe ngamia mwenye mimba anayekaribia kujifungua. Tunamtaka ngamia huyo, usiletee ngamia wa kawaida, tunataka ngamia ambaye hatujawahi kumuona, na ngamia huyo atoke kwenye jabali hili, na sharti lake ngamia awe mkubwa kuliko jabali lenyewe. Haya ni katika mambo ambayo Nabii Saleh aliombwa na watu wake. Qala lahum Salihun, Salih aliwaambia watu wake, araaitum in ajabtum ila ma sa'altum ala alwajhi alladhi talabtum atu'minuna bima ji'tukum bih wa tusaddiqunani fima ursiltu bih? Faqalu na'am. Salih alayhi salatu wasalam akawaambia, je, muonaje ikiwa mimi nitakubali hilo ambalo nyinyi mmeliomba, tena nikalifanya kwa namna ambayo nyinyi mmeitaka? Atu'minuna bima ji'tukum bih, mtayaamini yale ambayo nimekuja nayo, watusaddiqunani fima ursiltu bih, na mtanisadikisha yale ambayo kwamba mimi nimetumilizwa nayo. Qalu na'am, wale watu wakasema ukiweza hili sisi wote tutakuwa wafuasi wako, tutakufuata wewe, hatutokupinga wewe. Wa akhadha uhudahum wa mawathiqahum ala dhalik, Saleh akachukua ahadi nao, naomba tupeane ahadi katika hili, na wao wakapeana ahadi na Saleh, wakakubaliana katika jambo hili. Thumma qama ila musallahu fasalla lillahi azza wa jalla ma qaddara lahu, thumma da'a rabbahu azza wa jalla an yujibahum, fa amara Allahu azza wa jalla tilka as-sakhra an tanfatira an naqatin 'azima ala alwajhi almatlub alladhi talabuhu. Wanataja wanawachuoni wa tarehe ya kwamba Saleh alayhi salatu wasalam akasimama akaelekea katika pahala pake pa kusali, akasali kwa ajili ya Allah yale aliyokadiriwa, kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, wajibu waitikie na watolee kile ambacho wao wamekiomba. Allah subhanahu wa ta'ala akasikia dua ya Nabii Saleh alayhi salatu wasalam. Allah akaliamrisha lile lile jabali likatoa ngamia mkubwa kama vile ambavyo wao walivyomhitaji, kwa sifa zote ambazo wao walizozihitaji. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa ngamia kutoka katika lile jabali, ngamia mkubwa kweli kweli, mkubwa kweli kweli, adhima, ngamia mkubwa aliyenona, ngamia mwenye mimba inayokaribia kujifungua, ngamia ambaye maziwa yake mji mzima kamuliwa, wanakunywa na kusaza. Akawatolea ngamia. Falamma akhraja Allahu lahum naqatan, Allah subhanahu wa ta'ala alipowatolea ngamia, faamana ba'dhum wa kafara jumhuruhum, baadhi yao katika wale waliotoa ahadi wakakubaliana kwamba yaishe, Saleh huyu anatuambia ukweli, wakaamini yale ambayo kwamba Saleh alayhi salatu wasalam anawalingania.
Na wengine wakakufuru wakasema huyu ni mchawi, hatuwezi kumwamini mchawi, tumemwomba jambo ambalo hakuna anayeweza isipokuwa mchawi na yeye kaweza, dalili kwamba huyu mtu ni mchawi. Ayuha nasu ibadallah, min alladhina amanu Junda ibn Amru ibn Muhallat, katika watu walioamini wanawachuoni wa tarehe wanamtaja mtu mmoja anaitwa Junda ibn Amru ibn Muhallat. Kadhalika pia wanamtaja mtu mwingine anaitwa Dhawabu ibn Umar ibn Labid. Huyu pia ni katika watu ambao walimwamini Nabiullahi Saleh alayhi salatu wasalam. Kadhalika pia Rabab ibn Sam'ar katika watu ambao walimwamini Nabiullahi Saleh alayhi salatu wasalam. Kadhalika pia Shihab ibn Khalifa katika watu ambao walimwamini Nabiullahi Saleh alayhi salatu wasalam. Kadhalika pia Maharash katika watu ambao walimwamini Nabiullahi Saleh alayhi salatu wasalam. Ayuha nasu ibadallah, waqala Salih liqaumi, Saleh sasa akawaambia watu wake, kwa kuwa mliomba ngamia na ngamia mmetolewa kama mlivyotaka, sikilizeni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaum, enyi watu wangu, hadhihi naqatullah, huyu ni ngamia wa Allah, Allah ndiye aliyemtoa, lakum aya, kwenu nyinyi ngamia huyu ni alama ya uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharuha fil ardi wala tamassuha bisu fayakhudhakum adhabun qarib. Naombeni kwa salama yenu, muacheni ngamia huyu katika ardhi ale chochote atakacho, marufuku kumkataza chochote atakachokuwa anakula ngamia huyu. Kadhalika pia wala tamasuha bisu'i, msithubutu hata mara moja kumgusa ngamia huyu kwa uovu, ima kumpiga au kumuumiza, na mbaya zaidi kumuua. Mkifanya hivyo, fayakhudhakum adhabun qarib, nyinyi na adhabu tofauti yenu ni huyu ngamia. Mkimuua tu huyu, basi adhabu ya Allah itakuja kuwafunika nyinyi. Ayuha nasu ibadallah, wa kana laha min al-laban ma yakfihim jamia, alikuwa ana maziwa ambayo yanawatosha watu wote, na Saleh aliruhusu kila mtu akamue maziwa, awe ni mu'min awe ni kafir, akamue na anywe maziwa katika ngamia huyo. Ayuha nasu ibadallah, thumma qala lahum, kisha Saleh akawaambia watu wake kama walivyoomba, laha shurbun walakum shurbun yawm ma'lum, yeye huyu ngamia atakuwa anakunywa, kuna siku maalumu ya kwenda kunywa katika maji ambayo nyinyi mnakwenda kuchota katika mto, basi yeye atakuwa anakunywa, ana siku yake ya kunywa, na nyinyi mtakuwa mna siku nyingine ya kunywa. Yani wakapangia zamu, yeye anakunywa leo, marufuku leo mtu yeyote kwenda kuchota maji katika mto, na nyinyi mtakuwa mnakunywa kesho, yeye siku hii atakuwa agusi mtoni. Kwa hiyo mtawekeana zamu katika kunywa katika mto wenu. Na ilikuwa ngamia huyu akienda kunywa, anakunywa maji yote, habakizi hata tone. Siku ya pili wanayokuta imejaa, wanatumia wao. Siku ya tatu si zamu yao, wakawekea zamu baina yao na baina ya ngamia. Na wao waliomba hivyo hivyo kwamba ngamia tunamhitaji awe anakunywa maji yote asibakize, na Allah akawaletea ngamia mwenye sifa ile ile kama waliomba. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika sura nyingine, suratul Qamar, wanabihum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar laha shirbun wa lakum shirbun yawmun ma'lum. Katika ile tangulia, wanabihum anna al-ma'a qismatun bainahum, anamwambia Nabii Allah Saleh, wanabihum, na wape habari, anna al-ma'a qismatun bainahum, ya kwamba maji hawatakunywa tena kama mwanzo walivyozoea, kwamba kila wakijisikia wanakwenda kunywa. La, wape habari ya kwamba maji sasa hivi yapo katika mgao, bainahum, baina yao na ngamia. Leo watakunywa hawa, kullu shirbin muhtadhar, kila mtu atakunywa katika wakati wake. Ayuha nasu ibadallah, wale watu ili jambo likawakifu, wakalichoka. Leo wana shughuli za kutumia maji, lakini si zamu yao, ni zamu ya ngamia. Jambo hili likawaumiza kweli kweli, wakaona kwamba hakuna sasa hivi tuliomba mwanzoni kumkomoa Saleh, lakini sasa imekuwa ni kero kwetu sisi. Falamma tala alaihim alhal hadha ijtamaa malauhum wattafaqa ra'yuhum ala an yaqiru hadhihi an-naqa liyastarihu minha wa yatawaffara alaihim ma'uhum. Walipoona jambo hili limekuwa kero kwao, wakakubaliana na wakawafikiana na wakakusanyika pamoja, watu wa Thamudi wote pamoja, wakajadiliana, jamani, hili jambo hili limekuwa zito, au nyinyi muonaje? Wakasema hata sisi pia linatuumiza jambo hili.
Kabla ya kuja ngamia huyu tulikuwa na uhuru na maji yetu, lakini leo hatuna uhuru. Kama ilivyokuwa jamii yetu hivi leo, jambo linapokuwa la mgao linawaumiza na kuwachosha, kama vile umeme unawaka leo, kesho wanaoshwa wengine. Jambo hili watu linawaumiza, na wao pia vile vile kama binadamu wakakwazika na jambo hili, wakakubaliana kwamba njia nyepesi ni wao kumuua huyu ngamia. Liyaqiru hadhihi an-naqa, wamuue huyu ngamia, liyastarihu minha wa yatawaffara alaihim ma'uhum, ili wapumzike kutokamana na ngamia huyu, kadhalika pia maji yao wayatumie wanapotaka wao. Wazayyana lahum ash-shaytan a'malahum, na shaytan akawapambia kitendo chao, wakaona kwamba rai yao ndiyo rai nzuri. Ayuha nasu ibadallah, dhakara Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min al-mufassirin anna imra'atayn min Thamud ismu ihdahuma Saduq bintu al-Mahya ibn Zuhair ibn al-Mukhtar. Wanataja wanawachuoni akiwemo al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala na wengine katika mufassirun, anna imra'atayn min Thamuda, wanawake wawili katika watu wa Thamud, ismu ihdahuma Saduq, wengine wakamtaja kwa jina la Saduq kwa fa, na wengine wakamtaja kwa jina la Saduq kwa qaf. Saduq bintu al-Mahya ibn Zuhair ibn al-Mukhtar, anaitwa mwanamke huyu Saduq bintu al-Mahya, mtoto wa Mahya ibn Zuhair ibn al-Mukhtar. Wa kanat dhatu hasabin wa mali wa kanat tahta rajulin man aslama fafaraqatuhu fada'at ibn ammi laha yuqalu lahu Misda ibn Mahraj. Mwanamke huyu alikuwa ni katika wanawake wenye vyeo, mwenye nafasi nzuri, kadhalika pia katika wanawake wenye mali, na alikuwa anamilikiwa na mtu mmoja aliyekubali kusilimu na kukubali kuwa pamoja na Nabiiullah Saleh aliyesilimu kutokana na mali yake mwanamke huyu na ukafiri aliyonayo. Fafaraqatuhu, akaachana na yule mwanaume. Fadaat ibna ammi laha, akamwita mtoto baba yake mdogo, akamwita yuqalu lahu Mista ibn Mahraj, huyu anaitwa Mista ibn Mahraj. Wa aradat alayhi nafsaha, akamwambia huyu Mista, mimi niko tayari kuolewa na wewe, niko tayari unimiliki wewe, hizi mali zote hizi zitakuwa ni za kwetu wote, utakuwa mtu mkubwa sana wewe, lakini sharti langu ni moja, in huwa aqara naqa, kama ikiwa yeye ataweza kumuua huyu ngamia, akiweza kumuua ngamia, basi mimi niko tayari, hiyo ndiyo mahari yako. Wasmu al-ukhra, na jina la mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Unaiza, na wengine wakamwita Anza bintu Ghanmin, na wengine wakasema bintu Ghunaym. Jina lake mwanamke mwingine Unaiza bintu Ghanmi kama alivyotaja Ibn Kathiri, kadhalika pia Unaiza bintu Ghunaym kama walivyotaja wanawachuoni wengine wa tafsiri. Watukanna bi Ummi Uthman, na alikuwa anaitwa kunia ya Ummu Uthman. Wa kanat ajuzan kafira, mwanamke huyu alikuwa ni kikongwe, lakini pia alikuwa ni kafiri. Laha banatun min zawjiha Dhuab ibn Amr, alikuwa ana watoto aliyepata nao mumewe. Mume wake alikuwa anaitwa Dhuab ibn Amr, ahadu ruasai, mmoja katika viongozi wa makafiri. Fa'aradat banataha al-arba'a ala Qudar ibn Salif, akawaweka wazi mabinti zake kwa mtu mmoja kafiri anaitwa Qudar ibn Salif. Na huyu wanawachuoni wa tarehe wanataja ndiye aliyekuwa kinara katika kumpiga vita Nabiiullah Saleh alayhi salatu wasalam, alikuwa akiitwa Qudar ibn Salif. Mwanamke huyu akawaweka wazi mabinti zake, akamwambia Qudar ibn Salif kwamba in huwa akara naqa falahu banatu hasha, wewe ukiweza kuua ngamia huyu, ukiweza kumuua kwa vitimbi ulivyo navyo na nguvu ulizonazo, wewe utachagua binti yangu yoyote unayemtaka, nitakupa, nitakuozesha bure kabisa. Mahari yako wewe ni kumuua huyu ngamia. Hawa watu wawili tayari wana ofa nono wapewa, na jukumu zito lililopatiwa wao ni jukumu la kumuua huyu ngamia. Fasawa hadhani shabani liakriha, hawa vijana wawili wakafanya juhudi za kumuua huyu ngamia, wakajitahidi. Wasawa fi qaumihim bidhalika fastajaba lahum sab'atun akharun, na wakaendelea kuwashawishi watu wao katika jambo hilo, na watu saba wakakubali kuungana na hawa. Watu saba wakakubali kuungana na hawa Jumla wakawa ni watu tisa, fasaru tisa, wakawa ni watu tisa. Na hawa ndiyo watu ambao Allah amewataja katika suratul Naml aya nambari 48, wa kana fil madina tis'atu rahtin yufsiduna fil ard wa la yuslihun, na ilikuwa na walipatikana katika mji kikundi cha watu tisa ambao wanafanya ufisadi katika ardhi na wala hawatengenezi, wakikusudiwa hawa Qudar ibn Salif pamoja na wenzake hawa ambao walioahidiwa. Ayuha nasu ibadallah, wakakubaliana kwa sababu ya muda tumalize kisa hiki haraka haraka. Wakakubaliana kwamba huyu ngamia anapotoka kunywa maji anapita katika njia fulani katikati ya yani milima hivi, yeye anapita chini mpaka anapozama. Wanaokaa juu ya milima wanamuona vizuri kabisa. Wanasema wakapangiana siku maalum ya kumua, wakakubaliana, wattafaqat arauhum, rai zao zikakubaliana katika hilo, na wakakaa katika jabali minjibaliha, katika milima yake, wakakaa mpaka juu ya milima kule juu, na wakakubaliana kwa baadhi ya watu watakaa chini, alafu wao watamkimbilia ngamia huyu na kwenda kumpiga katika miguu yake. Akichoka huyu atakaa chini, akikaa chini wale wa juu watarusha mishale yao, alafu kisha atakapokuwa hana nguvu ndipo watakwenda watamua, kwa sababu si rahisi kumkaribia ngamia huyu kwa uzito na ukubwa alionao. Mguu mmoja kukanyaga ni sawasawa amekanyaga kajiwe kadogo, kwa maana huonekana. Kwa jinsi ya kumua haikuwa ni kazi nyepesi. Ayuha nasu ibadallah. Na kweli wakakaa katika sehemu yao, na Qudar akakaa katika sehemu yake. Qudar alichoahidiwa ni kitu kizito sana, yeye anakihitaji sana kile kitu. Kisha wale watu waliopangwa mwanzo wakampiga huyu ngamia katika miguu, ngamia akafika ile sehemu, na wale watu hawakutokea. Kila mtu akawa ni mwoga, nani aanze, nani atangulie. Qudar akaona nyinyi msinichezee, ikabidi aingie mwenyewe, na akarusha mishale yake ikamchoma ngamia huyu katika miguu yake, mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu na mguu wa nne. Ngamia huyu akainama chini, akalala chini baada ya kuchomwa. Na ndipo kikundi cha watu kikaja wakampiga, na wengine na mapanga wakamchoma, hatimaye wakamchinja ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Al-A'raf aya nambari 77 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'aqaru an-naqa wa ataw an amri rabbihim wa qalu ya Salih i'tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Anasema Allah katika sura Al-A'raf, fa'aqaru an-naqa, wale watu wakamchinja yule ngamia, wa atau an amri rabbihim, na wakaenda kinyume na amri ya Mola wao. Waqalu, na walipomaliza kumchinja tu wakamwambia tena Qudar akaenda mbele kabisa ya Saleh, akamwambia ya Saleh, itina bima ta'iduna, wewe ulisema tukimchinja huyu tunakumbana na adhabu ya Allah, tuletee hiyo adhabu uliyotuahidi, in kunta minal mursalin, kama kweli wewe ni katika mitume. Kwa jeuri kabisa wanatamba mbele ya Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, sikilizeni majibu ya Saleh aliyowajibu watu wake katika suratu Hud aya nambari 65, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'aqaruha, wakamchinja yule ngamia. Faqal Saleh akawajibu akawaambia, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub. Wakamchinja yule ngamia. Saleh akawaambia watu wake, tamatta'u fi darikum thalathata ayamin, sasa nyinyi mna siku tatu tu za kupumzika katika majumba yenu, za kukaa katika majumba yenu, za kubaki katika usalama. Na baada ya siku ya tatu, siku ya nne ndiyo siku ya maangamizo yenu. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi ambayo haina uongo wowote ndani yake. Qudari akamwambia, tutaona, utabainika uongo wako, tuone nani atatuangamiza sisi. Ayuha nasu ibadallah, wanataja almuarrikhun siku hii ambayo Saleh alayhi salatu wasalam alikuwa amewapa majibu yao, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Falamma tamma yaum alkhamis, ilipotimia siku ya Alkhamis, wale watu wote waliomuua ngamia na wale watu wote walioshiriki katika njama ile na wote waliounga mkono jambo lile, fa asbahat wujuhuhum musfarratan, wakaamka asubuhi nyuso zao zote zimepigwa umanjano, zina rangi ya manjano.
Si tena nyuso zao za Kiarabu, bali zina rangi ya manjano. Wakatazamana wakasema, jamani, laana imeanza, ubishi umetuponza sisi, tukamuombe Swaleh. Akamwambia, wewe ni hali ya kawaida, kuna homa ya manjano, inawezekana tumeambukizwa. Swaleh muongo, asiwadanganyeni. Nyuso zao zimekuwa za manjano siku ya Alhamis. Falamma tamma yaumul jumua fawujuhum muhmarra, walipoamka siku ya pili ya Ijumaa wakakuta nyuso zao zote zimekuwa nyekundu kama nyuso zenye kujawa na damu, kama watu waliokuwa kwa damu katika sura zao. Nyuso zimekuwa nyekundu, kila mmoja akimwambia mwenzake, mbona umekundu? Mimi nataka nikuulize wewe, mbona umekuwa mwekundu usoni mwako? Kwa sababu mtu haoni sura yake. Hili jambo ni serious hili. Na leo ndio siku ya pili ya kupumzika, imebaki siku moja. Sawa, ngoja tuone itakavyokuwa. Ayuha nasu ibadallah, walamma tamma yawm as-sabt, ilipotimia siku ya Jumamosi, fawujuhuhum muswadda, wakawa ni weusi manija, weusi kama vile mkaa, nyuso zao zimekuwa ni nyeusi. Hiyo ni siku ya tatu na ndio siku ya mwisho katika zile siku walizoambiwa tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, pumzikeni siku tatu tu. Hiyo ndio siku ya mwisho. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Hudi aya nambari 66 mpaka aya nambari 67, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Ayuha nasu ibadallah, walipofika siku ya tatu wakaamka, wakatazamana, wakawa wananong'ona kwamba leo jamani ndio siku yenyewe, tuliambiwa na Saleh kwamba leo ndio siku yenyewe. Mioyo yao imeanza kuwadunda, wana hofu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tayari katika nyuso zao kuna miui kwamba hawa ndio watu maalum wa kuangamizwa. Ayuha nasu ibadallah, wakawa wamekaa wamekusanyana sehemu moja kwamba lolote la kutokea basi watasaidiana, na hawajui kwamba adhabu ya Allah itawajia kutoka wapi, nyuma yao, mbele yao, kushotoni kwao, kuliani kwao au juu yao. Hawajui, na hawajui kwamba Allah atawaangamiza kwa kitu gani. Ala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hivi kuna anayejua majeshi ya Allah isipokuwa Allah peke yake? Sikilizeni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamtuma malaika wake Jibril kwa ajili ya kwenda kuangamiza watu wa Thamud. Jibril anamwambia Allah, nikawaangamize na lipi? Wamezungukwa na milima, nikakamata milima niwafunike waondoke katika ulimwengu. Allah anamwambia hapana, hawa si watu wa kutusumbua kiasi hiki, nenda kwao kapige kelele tu, watakufa wote. Adhabu ndogo sana, jeshi dogo sana, kelele agumie tu Jibril basi, ile sauti yake wote watakufa. Ayuha nasu ibadallah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhadha alladhina dhalamu as-sayha, wale waliodhulumu ukawapika ukelele kutoka juu yao, fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakapambanukiwa katika majumba yao, jathimun ay juthathan, wote wakiwa ni mizoga. Kwa ukelele mmoja tu aliyopiga Jibrili, masikio yalipasuka, damu zilikauka katika miili yao yote, kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba ni watu ambao wamefariki miaka 100 iliyopita. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, hakika Thamudi walikufuru, walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan li Thamud, hakika Thamudi walikuwa mbali kabisa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo Allah aliwaangamiza watu wa Thamud. Ayuha nasu ibadallah, kwa kumalizia khutba yangu hii katika suratul Namli aya nambari 50 mpaka aya nambari 53, sikiliza Allah anavyojigamba baada ya kuangamiza watu wa Thamud. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, wao wakafanya vitimbi Na sisi pia tukawafanyia vitimbi, na wao wakiwa hawajui adhabu ambayo Allah ameahidi au amepanga itawajia. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, tazama mwisho ulivyokuwa vitimbi vyao. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, sisi tuliwaangamiza wao na watu wao wote. Fatilka buyutuhum khawiya, zile ni nyumba zao lakini ziko empty, magofu kabisa. Na hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa fatilka, zile zilizokuwa katika sehemu ya Hijr ni nyumba zao, na Mtume aliwahi kufika sehemu ya Hijr na tutaona mbele katika hadithi. Fatilka buyutuhum, zile ndiyo nyumba zao, khawia, ziko empty, zimekuwa magofu, bima dhalamu, na hazijawa vile ni kwa sababu ya vile walivyodhulumu. Inna dhalika la ayatan liqaumi ya'lamun, hakika katika hilo kuna aya na kuna ukumbusho tosha kwa watu wenye kujua. Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, na tukawaokoa wale walioamini na wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, hivi mnajua ya kwamba kisa cha Saleh kimetajwa katika juzu amma? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabat thamud bitaqwaha idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Amekitaja Allah katika suratu Shams, amekitaja katika juzu amma. أيها الناس عباد الله، أخرج الإمام أحمد من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالحجر. أمتاجا الإمام أحمد رحمه الله katika hadithi ya Umar bin Khattab, ya Abdullah bin Umar, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda katika kijiji hiki kinachojulikana kama kijiji cha Al-Hijr. Alipofika pale na maswahaba kwa furaha walipokuta ile magofu wakaingia mule ndani wakiwa wanacheka wanafurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nje, yeye hakuingia. Akawaambia maswahaba wakiwa ndani, la tadkhulu ala haula'i almu'adhabin, msiingie katika majumba ya hao watu walioadhibiwa, msiingie katika majumba yao mkiwa mnacheka, illa an takunu bakin, isipokuwa kama mnaingia mwingie mkiwa mnalia. Fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim, na kama amri msiingie katika majumba yao. Kwa nini? Inni akhsha an yusibakum mithlu ma asabahum, mimi nahofia msije nyinyi masahaba katika kufurahi kwenu mlipoingia katika yale majumba na nyinyi yakawafika yale yaliyowafika watu wa Thamud. Ayuha nasu ibadallah, hii ndiyo madhara ya kiburi na mtu kuto kukubali haki anayoambiwa, na mtu kuto kukubali kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kuweka upingamizi katika haki anayopewa pasi na kuwa na hoja yoyote. Binadamu tunatakiwa turudi kwa Allah. Hakika adhabu ya Allah ni kali sana na yenye kuumiza kwa watu wenye kukadhibisha ujumbe wanaopewa ikiwa umetokana na haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na adhabu ya Allah haiko mbali hata katika umma huu kwa wale wenye kukadhibisha haki waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala iliyofikishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.